Na hapa ndo nakwenda hii raundi ya mwisho, nakwenda kuunganisha. Unaona rangi zangu nimezipangilia ziko nne. Naenda kuonesha jinsi ya kuunganisha hapa. Unaruka chumba kimoja, unachota kimoja. Lazima ufanye namna hii kwa sababu ili ikaze vizuri, ikae huku chini vizuri. Usipounganisha hivi ina maana huku chini itashindwa kukaa vizuri. Kwa hiyo unaona ninavyokwenda kuiunganisha huku chini namna hii. Jamani, subscribe kila saa naongea. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Nakwenda kuunganisha namna hii. Utaona itakavyokwenda kuwa huku chini. Huku ni chini. Kwa hiyo mkanda wa chini natakiwa ukae ukaze vizuri. Nimekwenda kumalizia rangi ya kijani. Usiposhona namna hii ina maana itakuwa imelegea chini, kwa hiyo mtu hata akivaa itakuwa inadondoka. Kwa hiyo ukikaza hivi inakuwa ni simple, ni rahisi. Angalia kwa makini. Naenda chumba kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Unaona ilivyokuwa huku chini, nakaribia kufikia mwisho. Utaona nitakavyokwenda kuunganisha hii raundi ya chini. Hii kofia ni rahisi jamani. Unaweza ukawa umetulia zako unajishonea mwenyewe kofia yako. Hizi ni rangi zinapendwa sana, rangi za Kijamaika. Marasi wanapenda sana kuvaa hii kofia. Ina utamaduni wao. Nimefika hapa mwisho. Ukifika hapa unachota namna hii, unakwenda kushona mikufu miwili, alafu unakwenda kurudia. Unaweza ukashona ukubwa unaotaka wewe. Ukitaka mistari minne mitano, hiyo ni wewe, ili kuweka huku chini iwe vizuri ipendeze. Kwa hiyo natumaini mmeelewa jamani wapendwa. Msisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Kofia yetu ndio hii hapa kama unavyoiona. Ni rahisi jamani, simple. Umeiona ilivyotokea? Umeiona ilivyotokea? Unaweza ukashona ukubwa unaotaka wewe. Umeona kofia yetu? Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Asanteni.